Kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama huyu Bikira Maria, yeye ndiye Eva mpya, mnyenyekevu na mwenye huruma, mama wa neema. Kupitia kwa Mama Maria tulimpata Mkombozi aliyekuja kutukomboa utumwani mwa Shetani. Hivyo Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Yesu alipomwona mama yake na mwanafunzi wake Yohane alimwambia, mama, tazama, huyo ndiye mwanao. Kisha akamwambia Yohane, Yohane, mtazame mama yako. Yohane akamchukua Maria akae nyumbani kwake. Hivyo Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Na katika harusi ya Kana walitindikiwa divai, Maria akamwambia mwanae, hawana divai. Yesu akamtii mama yake, akawarejeshea furaha, kwa kuwa aliyageuza maji yakawa divai. Hivyo Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Kwa kweli Mama Maria ni mama yetu, hasa sisi tunaojiita kuwa watoto wa mama. Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Kenya ndani ya mita bendi ya 107.3 tunapoendelea kujifundisha mengi, tunasemanga hii ni darasa la mama. Na kwa sasa kwa awamu hii nyingine ya pili, ya nne na ya mwisho, tutakuwa tunaunganika na padri wetu mkurugenzi, Padri George Mwaneki, kwa ajili ya katekesi Mkatoliki siku ya leo, tukizungumzia kuhusu Immaculate Conception. Na Immaculate Conception, hii ni sherehe ambayo itaweza kufanyika hapo siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi huu wa Disemba, tukimsherehekea mama yetu Bikira Maria. Na sijui kama umeweza kunotice kuwa kila mwezi katika mwaka kuna angalau siku moja imetengwa na mama kanisa kila mwezi kwa ajili ya adhimisho ya sherehe yoyote ile ya Bikira Maria. Na hata siku za Jumamosi kama tujuavyo, mama kanisa huwa anakuwa ametenga siku za kuadhimisha sherehe za mama yetu Bikira Maria. Hivi tumkimbilie huyu mama yetu Bikira Maria kwa maombezi yake na tusome mengi pia kumhusu, ili nasi tuweze kupata ufahamu zaidi, hasa katika msimu huu wa Advent. Tunaingia Krismasi na tutakuwa tunapatana naye mama yetu Bikira Maria akiwa main character mahali hapo mbele, katika injili zetu, kuanzia Dominika tuseme ya tatu wa nne hivi, tutakuwa tunapata kipasho ujumbe ule pale, pamoja na mengine mengi. Kwa hivyo katika mwezi huu yeye ni kama main character, kwa maana yeye ndiye ambaye amembeba mkombozi. Kumbuka inasemekana kwamba mama yetu Bikira Maria ndiye alikuwa tabernakulo ya kwanza au the first tabernacle. Hivi ningependa kumpisha tuingie upande wa pili wa studio tuweze kuungana naye Padri George kwa ajili ya catechism. Good morning, Father.
Good morning, Bwana Polycarp, how are you?
I'm very fine.
Aha, endelea vizuri eh?
Kabisa kabisa, tumshukuru Mungu.
Asante eh? Hakika shukrani zote ni za Mungu Mwenyezi, maanake ndiye ametujalia huu wakati tuweze kutafakari uwepo wake katika maisha yetu na matendo yake makuu anayotushirikisha kama wana wake kupitia kuzaliwa tena kwa njia ya Kristo mkombozi wetu. Kwa hivyo leo kama tulivyotangulizwa na ndugu yetu Polycarp ni kwamba hiyo kesho ikiwa ni tarehe 8 ambako tutaweza kusherehekea sikukuu ya Bikira aliyekingiwa dhambi ya asili, basi ni vizuri tukuulizana ina maana gani kidogo jambo hili la wana na darasa letu ambalo lilikuwa lifuate kuhusu mafundisho rasmi ama wenye mafundisho ama wenye uwezo na wenye mamlaka ya kufundisha rasmi kanisani, yani magisterium. Kwa hivyo haya mambo mawili kidogo itawana moja kwa moja. Kwa hivyo huenda tusiyamalizie leo, lakini hiyo kesho lazima tuyamalizie, ndio tutakapokuwa twasherehekea sikukuu hii ya Mama Maria, basi hakika tuwe na kuelewa ni nini hiki na ni kwa nini twasherehekea kwa jinsi ambayo twasherehekea. Lakini kabla hatujaanza, basi tujitoe kwa Mungu Mwenyezi ndio aweze kuelekeza nyoyo zetu na fikra zetu kwa sala tunapoanza, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi, ukati yetu haswa katika neno wako, ukati yetu katika umoja wetu kama waumini, ukati yetu katika sherehe za kanisa takatifu, mwili wa mwanao Bwana Yesu Kristo. Na basi tuomba neema na uelekezi wako, ndio tafakari zetu, mazungumzo tunayokuwa nayo na uhusiano zetu zote ziweze kutunufaisha na kuimarisha uhusiano wetu nawe, ndiyo tuweze kujiandaa vitimilifu, utimilifu wa nyakati, tufurahi nawe milele kama ulivyotuandalia na kutuahidia. Unaishi na kutawala milele na milele. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Amina. Basi wapendwa wa Mungu, karibuni tena sana. Mimi ni Father George, mwalimu wa dini, na kwa sasa basi tukiendelea mafundisho yetu, kama vile tumesema ni kwamba leo hii basi ingekuwa vizuri tuweze kugusia tu kidogo, manake hili si jambo ambalo tuanza kulifundisha upya. Kwetu tu ni kutangaza, kwetu tu ni kukumbusha, kwetu tu hata wakati mwingine ni kusoma yale ambayo mama kanisa amefundisha, manake ni kanisa inao huo uwezo wa kufundisha rasmi. Katika katekisimu ya kanisa Katoliki nukuu ya 85 yasema hivi: kazi za kufafanua kwa udhabiti neno la Mungu lililoandikwa au kuendeleza imekabidhiwa kwa mamlaka rasmi ya ufundishaji katika kanisa peke yake, yani magisterium, yani maaskofu katika umoja na halifa ya Petro, askofu wa Roma, ambao hutekeleza jukumu hilo kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini pale mbele tukumbusha kwamba mitume walilikabidhi kanisa zima hazina takatifu ya imani, yani deposits of faith, eh? Iliyomo katika mapokeo. Mapokeo tukumbuke ni mapokeo ni nini, wapendwa wa Mungu? Mapokeo ni the tradition, eh? Na maandiko matakatifu, yani the scripture. Kwa kuambatana na urithi huu, taifa lote takatifu likiungana na wachungaji wake hudumu siku zote kwa uaminifu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika wa kindugu, katika kuumega mkate na katika sala. Kwa hiyo katika kuishika, kuishi na kuiungama imani hiyo walioipokea, kunakuwa kwa msikamano halisi katika maaskofu na waumini. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, niwakumbushe tena kwamba mimi si kwamba nafundisha kitu kipya, si kwamba nafundisha kulingana na uelevu wangu, kulingana na vile ambavyo nimetafakari. Hapana, mimi natangaza tu, nakumbusha tu watu wa Mungu vile mama kanisa ametufundisha na vile ambavyo mama kanisa ametufundisha, hasa katika mapokeo haya, kini chake huwa ni maandiko matakatifu. Hivyo basi tunapoongelea hili fundisho ama fundisho hili msingi, manake dogma kwa Kiswahili, kwa Kizungu ama kwa unaweza kuelezea sawa tu, tunatohoza lile neno tu dogma, lakini hili ni fundisho la msingi. La msingi ina maana nini gani? Kilicho cha msingi inamaanisha kwamba hakiwezi gawa tena, kiko katika ule uchanga wake kabisa ama udogo kabisa, hawezi ongezea, hawezi punguza tena. Ndio tunaita dogma. Manake hili ni jambo tuseme ni nini? Hili neno ambalo limetohozwa kutoka neno la Kigiriki ambako linamaanisha kuonekana.
Something as it seems, vile jambo laonekana. Kwa hivyo kama nilivyo laonekana, inamaanisha liko hivyo hivyo, hawezi ongezea, hawezi punguza, hawezi lifanyia chochote kile, ulipokee vile lilivyo. Na ndio tunaita haya mafundisho katika kanisa, tunasema kwamba ni kitu kinachoshikiliwa kama dhana iliyokamilishwa ama iliyokamilika, hasa mafundisho ya wazi ya kuaminika. Tunasema hivi, rasimu ya mafundisho kama hayo kuhusu imani ama maadili yaliyotamkwa rasmi na kutangazwa kwa mamlaka na kanisa, kama vile tunavyokiri katika kanuni ya imani. Yale mambo tunayoyakiri hatuwezi ongezea kitu kingine tena. Tunaposema Yesu mwana wa Mungu, Yesu alizaliwa, hiyo sasa imefika mwisho wake, hawezi elezea kingine chochote kuihusu hilo. Na ndio basi tunapoongea kuhusu Immaculate Conception, hii ni moja ya haya mafundisho msingi ambayo kanisa imeweza kuitangaza, na hii ikiwa si ya kale sana kutangazwa na kanisa, manake ilitangazwa mwaka upi? Ilitangazwa mwaka wa 1854, tarehe 8 Disemba 1854. Baba Mtakatifu Pius wa 9 akatangaza na akafundisha ama kufafanua. He pronounced and defined. Alitangaza, alifafanua na kuelezea kwamba Mama Maria ama Bikira Maria alitungwa mimba pasipo dhambi ya asili, si kwa sababu ya ustahilifu wake, si kwa sababu ya ustahilifu wa wazazi wake, hapana, lakini kwa wema na neema ya Kristo. Kwa nini? Si kwamba tukumbuke kwamba Mungu hajafungiwa wakati, tuseme kwamba yeye ana Januari na Disemba, hapana. Zile ni zetu sisi wanadamu. Yeye wakati wake huwa ni sawa, yani hauna tofauti as venye tunaelezea wakati as the distance or the space between an event and the next event. Kwake hamna vile. Matukio yote yako yanaweza tu kuwa pamoja, kama vile mwanazaburi anasema kwamba kwake siku ama miaka 1000 ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hivyo yeye hauna ule tofauti wa nyakati ama matukio, ule wakati wa ile nafasi ya wakati uliopo kati ya matukio fulani. Kwa hivyo yeye Mama Maria kupokelewa tumboni ama kuwepo katika tumbo ya mama yake Ana na Joakimu na kuzaliwa kwa Kristo, hamna tofauti ya wakati mbele ya Mungu, lakini kwetu wanadamu ipo. Hivyo basi tukatambua kwamba Mungu anayo nia, anayo kusudi, anayo mpangilio kwamba wakati mmoja ama wakati utimilifu wa nyakati, Mama Maria atakuja kuchukua mimba ya mwanawe Kristo Yesu kwa kufunikwa na kivuli cha Roho Mtakatifu, kama vile tunavyosoma katika maandiko matakatifu. Basi alimtayarisha kwa njia timilifu. Hivyo basi akamuepusha na dhambi ya asili. Tumesema si kwa sababu ya ustahilifu wake yeye, la hasha, lakini ni kwa sababu ya tuseme kama vile tumesema msingi ama neema msingi aliyojaliwa yeye na Mungu, akajaliwa kwa sababu ya ule mpango Mungu aliyo nao na yeye. Hivyo basi ni katika kule kuandaliwa awe mamaye Kristo Yesu ambaye ndiye mkombozi wa wanadamu wote, basi akaondolewa ndoa ya dhambi ya asili. Wakati mwingine baadhi yetu huwa tunachanganywa. Saa zingine tunachanganya haya matukio mawili kuhusu kwamba alimzaa mtoto Yesu kama yugali bikira na yeye mwenyewe kuwepo kukingiwa dhambi ya asili. Tuelewe vizuri hivi kwamba hatusemi kwamba aliondolewa dhambi ya asili, la hasha. Tunasema kwamba alikingiwa. She was preserved from the original sin. Yaani tunatambua kwamba Mungu anapoanzisha maisha ya mwanadamu kama kipaji, kama vile Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anaposema, yani kama tunda la upendo wa mume na mke. Hiyo basi mwili wa mwanadamu unapoanza pale, naye Mungu anaongezea roho wake kwa yule mwanadamu. Mtakatifu Thomas anaelezea vizuri sana, he infuses the soul. Hata ingawa kidogo kuna mambo ambayo hapo pale katika mafundisho ilikuwa na dosari, hata ingawa baadaye kuja kurekebishwa kwamba at that very time, yani mtu tu anapoanza kuwepo katika kule kuunganika kwa mume na mke, na basi mtoto ameanza kukua katika tumbo lako, katika huo huo wakati ndio Mungu basi anaongea the soul, anaongezea the soul kwa mwanadamu. Na sasa ile soul ambayo iliongezewa kwa Mama Maria ikawa Imekingiwa dhambi ya asili. Manake punde tu ataingawa kile ambacho kinatokana na Mungu ni kisafi na kitakatifu, hivyo basi hakiwezi kuwa na dhambi yoyote ile, kwa sababu kinapounganika na mwili wa mwanadamu basi kinaingiwa na ile dhambi ya asili, dhambi ambayo sote twazaliwa nayo, manake tu uzao wa Adamu, kama vile twasoma katika waraka kwa Warumi. Siki kwamba ni kupitia kwa mtu mmoja, yani dhambi iliingia katika ulimwengu, na kupitia kwa dhambi basi kifo kikaja. Aha, dhambi ipi? Sijui kama siku moja labda tutaweza kuongea kuhusu dhambi ya asili, lakini kwa kutaja tu kwa hali ya juu, yani juu juu kiasi, ni kwamba dhambi ya asili ina maana gani? Mbona inaitwa dhambi ya asili? Inaitwa dhambi ya asili manake huu ni ule uwezo wa mtu kufanya maamuzi uliomwelekeza Adamu na Hawa, kufanya kinyume na makubaliano yake na Mungu. Hivyo basi kuna ule uhiari. Uhiari unapomfanya mtu aondoke katika njia njema ama njia takatifu ya inayoana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ule uhiari ni wa maana sana. Na ndio basi hapa tunasema kwamba ule uhiari wa mama haukuwepo, ule wa mama kutungwa mimba katika tumbo ya mamake haukuwepo ule wa kuchukua ama kuwa na uwezo wa kutenda dhambi. Hivyo basi hangeipokea ile dhambi ya asili. Manake kidogo hata ingawa anazaliwa ametungwa kama wanadamu wengine, Mungu amekusudia kitu fulani katika maisha yake, kwamba aje sasa afungue njia mpya, kwamba wote ambao twazaliwa na hii dhambi ya asili, punde tu tunapounganika kwa njia timilifu na mwanawe Kristo Yesu, basi tuna uwezo wa kuondolewa ile dhambi ya asili. Hivyo basi inamaanisha yeye hangezaliwa mahali ambapo pana ile dhambi ya asili. Na kwa sababu nasema kwamba yeye anapozaliwa na Mama Maria, anapombeba tumboni mwa Mama Maria, amebeba kama mtu mwingine. Hata ingawa vile tumekumbushana ni kwamba yeye ametungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, basi kwa sababu ashauchukua wanadamu wa Mama Maria, basi kungekuwa na uwezekano vile vile ashirikishwe ama apatwe na ndoa na dhambi ya asili. Lakini sasa ndio kuepusha hili ikamaanisha nini? Mungu basi akamwepusha mama na ile dhambi ya asili, hivi kwamba atakapomchukua mtoto Kristo Yesu katika utumbo wake yeye mwenyewe hangekuwa na vyovyote na ndoa yoyote ile ya kumwambukiza ile dhambi ya asili. Hata ingawa basi alikuwa na ule nafasi ya kufanya ule uamuzi, akaamuliwa kwa sababu ya ule mpango na mpangilio Mungu alionao kumtumia kuweza kumleta Kristo mkombozi kati yetu sisi wanadamu. Basi tumesemaje? Tumesema kwamba hili ni fundisho la msingi, yani dogma, ambayo inafundishwa na kanisa na iliweza kutangazwa huwa mwaka wa 1854, 1854, sio miaka mingi sana ambayo imepita. Lakini waumini walianzia kufikiria ama kulikubali hili jambo ule wakati? La hasha. Baadhi na mengi ya haya mafundisho ambayo kanisa inakuja kuyatangaza tayari yalikuwepo katika maisha ya Wakristo. Manake Roho wa Mungu amekuwa tu akiangaza imani ya watu wake. Kama vile tumesema kwamba tumepokea hazina takatifu ya imani kutoka kwa mitume na ikatunzwa na ikaendelezwa na yale mapokezo, yani traditions, kupitia kutoka kwa mitume, kwa sasa maaskofu na washirika wao. Na sisi sasa sote waumini. Sasa ile imani kwamba mama huyu alikuwa ameletwa ulimwenguni kwa ajili ya speciali, kwa kiima maalumu kumchukua Kristo Yesu na kumzaa katika ulimwengu huu, lilikuwepo katika fikra za hawa watu, lakini halikuwahi tangazwa hivi kwamba lisije likaulizwa swali lingine lolote, lisije likaanza kuchunguzwa tena zaidi ya vile, na ndio basi kanisa inalitangaza. Na maanisha nini? Inamaanisha kwamba punde tu chochote kile ama dogma yoyote ile ama hilo fundisho la msingi linapotangazwa, inakuwa basi ni hatia kwenda ama kufundisha kinyume na hilo tangazo. Manake hili tangazo ni ufunuo wa Mungu Mwenyezi kwa watu wake. Na iwapo basi Mungu ndiye amefunua hili kwa watu wake, inamaanisha basi wote walio wanadamu tunaotukia kwamba tu viumbe wa Mungu, hakika hatuna budi kulifuata, kuliamini, kulifundisha na kuliishi vivyo hivyo ambavyo limefundishwa. Na ndio basi nikasema tulipokuwa tuanzia, sipo hapa kuchunguza tena, sipo hapa kuelezea mambo yangu ama fikra zangu ama vile ambavyo unaelewa hili fundisho la msingi, yani dogma ya Immaculate Conception ama mama aliyekingiwa dhambi ya asili, bali nipo hapa tu kukumbusha waumini vile ambavyo ama kukumbushana sisi wa Kristo vile ambavyo mama kanisa anatufundisha. Na vile tumesema ni kwamba wakati wa tunaingilia hili jambo ambalo tulikuwa tumeligusia hilo jana, walio na mamlaka rasmi kufundisha Ile majesterium ya kanisa ndio hawa kwa njia ya Papa Paya wa tisa ambao tumetangaziwa hili. Na tunapotangaziwa hili katika kanisa, hata ingawa baadaye tutaweza kuguzia zaidi, ni kwamba anapotangaza hili anaitangaza, tunasema kwamba fundisho lake ni infallible, yani haliwezi kuwa na dosari yoyote ile, haliwezi kosolewa, manake ni Roho wa Mungu aliyemwelekeza kutangaza vile. Wakati mwingine tunasema kwamba ni Mtakatifu Petro ambaye amesema haya kwa kinywa cha Baba Mtakatifu. Kumbe kama vile ambavyo tumesema hapa kwamba katika mafundisho yetu tunasema hivi, yaani maaskofu katika umoja na harifa wa Petro, anaye aliye katika ile nafasi ya Petro kwa ule wakati, yani ishara ya umoja wa mitume. Na sio tu ishara ya umoja wa mitume, bali mwenye aliyeachiwa mamlaka timilifu na Kristo mwenyewe, kwamba atakayoyafundisha ulimwengu yapokee, manake anayafundisha kwa niaba ya Kristo mwenyewe. Huenda weza tusinukuu yote kwa leo, lakini tutasikia katika maandiko matakatifu ni wakati mwingi sana hawa mitume waliweza kutumwa na Kristo. Basi enendeni mkayafundishe, enendeni mkafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mlioyasikia enendeni mkayatangaze. Hata wakati mwingine hata Petro mwenyewe inafika mahali basi anatoa uamuzi. Anatoa uamuzi. Na anapotoa ule uamuzi, hautoi uamuzi tena kama Petro, bali anatoa uamuzi kwa niaba ya umoja wa mitume, na huu umoja wa mitume kwa ule wakati unasimama kama kanisa. Na kanisa ni kanisa la Kristo, yaani mwili wa Kristo. Kwa hivyo hata hili tangazo basi linatolewa kama vile Mtakatifu Petro kwa mfano, pale Yerusalemu unapouliziwa kuhusu hao watu na wao wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi tufanyeni, nasema na wabatizwe. Si kwamba anaomba tena wabatizwe, haulizi wabatizwe. He pronounces himself, he defines himself, anatangaza, anaelezea hawa watu wana haki ya kubatizwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamempokea Roho Mtakatifu, kwa sababu wamemkubali Kristo, kwa sababu wamefungua nyoyo zao ndio waweze kufuatana nasi. Ndio mafundisho ya mama kanisa iwepo katika maisha yao na wao wenyewe waweze kuyaendeleza. Kwa sasa chukua muda mfupi kidogo tupumzike, tuweze kupata kibao na baadaye tuweze kuendelea na mafundisho yetu tunapozidi kutafakari kuhusu fundisho hili la Mama Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Witũ Maria, warĩrĩria na mũhoeri witũ.
Maria, Wito Maria, Wito mwega,
Tata yake Maria,
Maria, Wito, Maria, Wito. Kwa kweli mama yetu Bikira Maria ni mama yetu, ni mwombezi wetu. Kumbuka tunasema yeye ni mama na mwombezi wetu, na kila wakati tukisali naomba aweze kufikisha sala zetu kwa maana ya Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, karibu katika awamu ya pili ya Morning Catechesis, tukiwa naye padri wetu, padri mkurugenzi au ukipenda katekista mkuu hapa ndani ya 107.3 FM Radio Maria Kenya Nairobi. Tunaendelea kutafakari mengi kuhusu Immaculate Conception. Kumbuka waweza semezana nasi kupitia nambari zetu ambayo ni 23405, nambari yetu ya SMS 0740566552 ambayo ndio nambari yetu ya WhatsApp. Vile vile pia waweza kutupigia simu huko mwisho baadaye kupitia 011 0002009. Vile vile tuko live kupitia mtandao wetu wa Facebook ambayo ndio Radio Maria Kenya dash Nairobi. Tuendelee kusemezana na tuendelee kusoma mengi kutoka kwake Padri. Padri, karibu.
Asante sana Bwana Polycarp na wasikilizaji wapendwa, naomba tufuata kwa Facebook, karibuni sana tunapoendelea na tafakari yetu, na si tafakari vile bali tu ni kuelezea ama hata kunukuu mafundisho ya Mama Kanisa kuhusu Bikira aliyekingiwa dhambi ya asili, sikukuu ambayo tunaweza kuisherehekea hiyo kesho tarehe 8. Tukasema kwamba hii ni dogma ama ni fundisho la msingi lililofundishwa na Papa, lililotangazwa, lililoelezewa. Maanake tumesema kwamba vile yuwafanya ni kwamba yuwatangaza, yuwaelezea fundisho msingi, na tukasema msingi kwa sababu haiwezi gawa tena. It is at its may I say simplest form. Actually that's the right word to use, the simplest form. Haiwezi elezewa zaidi ya hivyo, haiwezi gawa zaidi ya hivyo, ni kwa sababu ni timilifu. Wakati mwingine nasema kwamba sio tu rasmi bali ni kamilifu vile lilivyo, kwamba hilo kama vile alivyolitangaza haliwezi badilika. Kwa mfano kama hili dogma ya Immaculate Conception, Pope Pius says is, we declare, pronounce and define that the doctrine which asserts that the Blessed Virgin Mary, from the first moment of her conception, by a singular grace and privilege of Almighty God, and in view of the merits of Jesus Christ, Savior of the human race, was preserved from every stain of original sin. This is a doctrine revealed by God, and for this reason must be firmly and constantly believed by all the faithful. Kwa hivyo si kwamba anatoa mjadala ambao baadaye utaweza kujadiliwa, hapana. Anatoa fundisho rasmi, fundisho maalum, fundisho timilifu, fundisho kamilifu ambalo basi haliwezi jadiliwa tena. La mno sasa ni Wakristo kuweza kulipokea na kulikubali. Manake lipo kiwango kimoja na hata ingawa sasa ni kwa huduma ya maandiko. Manake katika mafundisho kama haya wakati mwingine tunaweza ingia undani, tunaweza elewa maandiko, tunaweza in fact watu waelezea hivi, mapokeo yani traditions is at the service of the scripture, kwamba inahudumia neno wa Mungu. Si kwamba mapokeo ama tradition ndio ziko juu, hapana, lakini zipo ndio tuweze kuelewa na kuingia zaidi kwa undani zaidi, kuelewa na kufurahia ama kuweza kulinganisha, kuoanisha, to give a relationship the scripture and our life, kwa msaada wa hawa mababa wa imani, yani wanao urasmi na uhuru, sio uhuru tu bali mamlaka ya kufundisha kuhusu imani yetu, imani Katoliki ambayo kiini chake ni maandiko matakatifu.
Basi tuendelee, wapendwa wa Mungu, kuulizana hili swali linalohusiana na haya mafundisho yanayohusu mama aliyekingiwa dhambi ya asili, na kwamba jinsi tumesema kwamba ama tulipokuwa tunaongea kuhusu mapokeo ama traditions, mitindo yetu ya imani kalili ya ilivyopokezanwa kutoka uzao mmoja hadi uzao mwingine, hasa kupitia kwa majesteri ama walio na mamlaka kufundisha rasmi kanisani, ni kwamba tunatoa mafundisho haya katika maandiko matakatifu na mitindo ya kiimani ambayo ilikuwepo wakati mmoja, hasa wakati wa mitume. Maanake sio kila kitu ambacho unaweza kupata pale kimenakiliwa, lakini mengine yaliweza kuendelezwa kwa maisha ya hawa ndugu zetu, hawa watangulizi wetu wa imani, hawa babu zetu wa imani, hawa ambao walitukopokesha ama walitukabidhi hii hazina takatifu ya imani, yani the deposits of faith. Aha, vipi hivyo basi kwamba maisha yao tayari ni mafundisho kivyake. Manake wanapompokea Kristo inamaanisha kwamba wanaishi kadiri ya vile wamempokea Kristo. Kwa hivyo tunapoelezewa jinsi walivyokuwa wanaishi na vile walikuwa wanafundisha, tunafaa kugawa kitu pale ama kujifundisha kitu pale, tukijua kwamba hawakuishi vile tu kama wanadamu, bali waliishi vile kama watumwa, wahudumu, sio watumwa. Maanake inaposema watumwa inamaanisha kwamba wana uhuru, lakini sasa ni wahudumu, the servants of the word. And who is Christ and who is what we find written also in the scriptures. Kwa hivyo huenda tusipate nukuu speshali inayotupa moja kwa moja, inayotupa uhakiki huu wa fundisho hili rasmi, fundisho hili la msingi la Immaculate Conception ama kuhusu mama aliyekingiwa dhambi ya asili, lakini vile anavyoelezewa katika maandiko matakatifu katika Biblia, basi hakika mtu yeyote yule ataweza kutambua kwamba huyu hakuwa tu katika ulimwengu tu kama wengine. Alikuwepo kwa njia spesheli, alikuwepo na ushirika wa Mungu ambao una nafasi ya kipekee sana, hivi kwamba tunaposoma katika pale tu mwanzo, pale tu dhambi inapoingia katika ulimwengu, manake tumesema kwamba yeye mwenyewe ama jambo la mno sana katika hili tukio la yeye kukingiwa dhambi ya asili, lazima tufikirie kuhusu hii dhambi ya asili. Basi hii dhambi ya asili inapoingia katika ulimwengu, inaingia ulimwengu naye mwovu shetani ambaye kwa ule wakati yumo katika yule serpent yule, basi kuna ile ambayo tunaweza ita laana ambayo Mungu anaitoa. Naeleza kwamba atatia uhasama kati ya uzao wa yule nyoka na yule mwanamke. Sijui tuweze kunukuu vile ambavyo imesema. Wakati mwingine wajua tunaweza soma vitu zetu tunaongezea maneno ambayo hayapo, ama tunakuwa so excited, tunakuwa kama ndugu yetu Ranio Origin pale tunasema vitu zetu. Ni vizuri kunukuu, sio?
Naam.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hayo, ulaaniwe katika wanyama wote wa kufugwa na wanyama wote wa mwituni. Kwa tumbo lako utatambaa, utakula uvumbi siku zote za maisha yako. Sasa ndio hapa nitaweka uadui kati yako wewe na mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Huyo atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino cha mguu. Kisha akamwambia mwanamke, nitakuzidishia maumivu ya mimba zako, kwa uchungu utazaa watoto. Sasa tukumbuke context ama muktadha wa haya mazungumzo ama huu mjadala ni kwamba ni ile dhambi tayari maana yake ishaingia. Tulisema pale ule uhuru wa kufanya maamuzi ndio ambao unaifanya iwe dhambi, kwa sababu tayari pale Mungu alikuwa ameelezea hawa ndugu zetu, hawa baba zetu katika maandiko vile ambavyo wataishi, lakini pale kwa sababu hakuwanyima wale kufanya maamuzi, wakafanya maamuzi kadiri ya mivutio yao wenyewe na kuhandaiwa na huyu nyoka. Sasa ndio basi Mungu hapa anasema kwamba anatia uadui. Iwapo ile ndoa ama ile dosari ama ile dhambi inayotendwa kwa ule uhiari ndiyo inaozua uadui ambako uzao wa huyu mama utamponda kichwa huyu nyoka, naye huyu nyoka uzao wake utamuma kisigino. Basi inamaanisha nini? Kama twasema kwamba Mama Maria alikingiwa dhambi, tumesema pale tunaponukua Mtakatifu Paulo anapowaandikia Warumi kwamba ni kwa mama mmoja ambaye dhambi imeingia katika ulimwengu, ni kwa mama mmoja ambako basi dhambi inaoloka katika ulimwengu. Iwapo ni hivyo basi, iwapo Maria analinganishwa na Ewa ambako yeye na yule nyoka ambaye ni mwovu shetani aliye njia ama Jinsi ambavyo dhambi imeingia ulimwenguni, kunatokea uadui ama kunazolewa ule uadui, ama Mungu mwenyewe anatabiri huo uadui, inamaanisha nini? Basi ule uadui tena utakuwepo wakati hii dhambi ambayo inaoleta huu uadui itakapokuwa yaondolewa, ama kutakapokuwa na njia ya kuondoa huu dhambi. Maanake wapendwa wa Mungu, twazaliwa sote kwa sababu kama ni wazao wa wana wa Adamu, tukiwa wana wa Adamu, na ile hali neema yetu timilifu haipo, ina dosari fulani, si timilifu kadiri ya Mungu angavyo angetamani. Lakini punde tu tunapopokea ubatizo, yaani tunaposhirikishwa ule ubatizo wa Kristo, tunafanywa wana wa Mungu, ile hali ya ile neema timilifu inaregeshwa kwetu. Basi ndio basi mababa wa kanisa wanasema kwamba hii nukuu ambayo tumeisoma inaashiria hivi kwamba ule uadui upo, si uadui kama vile mimi na wewe labda tumekosana ama labda Tanzania hiki ama kile ati tunako ni kwa sababu Mama Maria yu njia tofauti na mwovu shetani ambaye anajaribu watu wake. Pale ambapo waliweza kuwekwa Eva na yule nyoka njia tofauti, hivi kwamba wao wenyewe wanakuaruzana, hata wana sio kuchukiana vile, lakini wanaonania, maana wanapata makosa. Nyoka anamuonea mwanamke na watoto wake, mwanamke huyu Hawa na watoto wake wanamuonea nyoka makosa hivi kwamba anataka kumua. Basi lazima hili jambo liendelee, lakini sasa si kwa sababu ya ile dhambi ya asili, bali ni jinsia ya kuiondoa ile dhambi ya asili. Ndio basi twasema lazima yeye mwenyewe angekimbwa ile dhambi ya asili, ndiyo asiwe uzao wake ambaye ni Kristo ataweza kuwa anaweza umwa na yule nyoka, ama atahitajika kule yule nyoka, manake huyu ni Mungu anayezaliwa na mwanadamu, na haya mambo hahitaji kuyatenda, manake tayari ashayatenda. Lile anayolifanya ni kumshirikisha mwanadamu katika utimilifu unaotokana na yeye kumpa njia ya kujiepusha na hii dosari ya dhambi ya asili. Sijui kama tumeelewana wapendwa wa Mungu. Kidogo nataka turudie hili jambo. Tazama ama fikiria hivi. Mungu amesema nitaweka uadui kati yako wewe na nyoka, kati ya uzao wako wewe nyoka na uzao wake huyu mama. Tuulize, ni kwa nini Mungu anasema ataweka uadui? Ni kwa sababu ni huu uhusiano ambao umekuwa nao pale huyu nyoka ameweza kumhandaa huyu Hawa, akaweza kuingia katika dhambi, na hivyo basi ule ulio uzao wake, manake pasipo wao kufanya hiari, lakini kwa sababu vile vile wanazaliwa na ule uhiari, yajulikana kwamba vile vile wataingia katika ama wanaweza kuingia katika dhambi. Hivyo basi lazima wajaliwe neema timilifu, yani grace ambayo inatokana na ubatizo, ndio basi huo wasama uweze kuondolewa. Hili halitaweza kutimika kati ya Hawa na nyoka, kati ya uzao wa kawaida wa nyoka na uzao wa Hawa, yaani shetani mwovu na huyu Hawa ambaye ni mwanadamu. Sasa tunayashiria lazima kuwe basi na uzao kidogo ambao umetengwa, hata katika ile, hata ingawa katika ule mpangilio wa Hawa, lakini umejaliwa neema ya kipekee sana, ndio uweze kuwaponya wengine au kuwafungulia wengine njia, ndio waweze kuepushwa na hii laana. Ndio basi tunasema kwamba lazima yeye angekingiwa, lazima angeondolewa, lazima Mungu angehakikisha kwamba hana hiyo dosari ya hiyo dhambi ya asili, na ndio basi mtoto atakayemzaa basi hatahitajika kuondolewa dhambi, manake hatakuwa nayo, kama vile sote wengine twazaliwa na ile dhambi ya asili ambayo huondolewa tu punde tu tunaposhiriki sakramenti ya ubatizo, ambako basi tutafanywa wana wa Mungu tena tunapofanywa ndugu katika Kristo. Basi vile vile nukuu ambayo labda tungeifuatilia kwa undani vile vile ni ile ya mtakatifu, ni ile kulingana na Mtakatifu Luka anapomsalimu huyu mama, yani Maria, anapomjia malaika Gabrieli, anapomjia anamsalimu, hail full of grace, salam uliyejaa neema, uliyejaa neema. Wapendwa wa Mungu, tumesema hivi kwamba dhambi ya asili yamaanisha kwamba hatuna neema timilifu mpaka ule wakati tunaporegeshwa ile neema kwa sakramenti ya ubatizo. Hivyo basi tunaosha ule udhambi wetu ambao twazaliwa nao kama wanadamu. Lakini huyu kwa ule wakati hamkuwa na ule ubatizo ambao ni wa kuleta hii neema, maanake utakuwepo sasa baada ya Kristo kufufuka. Na tena alikuwa mwanamke na tena mchanga, lakini malaika anamsalimu, hail full of grace, salamu ewe mwenye neema, ama mwenye umejaa neema. Basi kama amejaa neema inamaanisha nini? Bwana Polycarp, huyu mama kama amejaa neema inamaanisha nini? Kwamba hahitaji kuondolewa Dosari za dhambi, kwa sababu tayari neema anayo.
Dhambi anayo.
Hivyo hahitaji kujaliwa ile neema tena, kwa sababu anayo. Na basi tukisema kwamba hakuwa na dhambi ya asili, mna makosa yote yale? Hapana. Kanisa basi ndio tuambia hakika ni mwenye, sio sisi tu wanadamu bora sema hivi, hata malaika wa Bwana. Hivyo basi Mungu mwenyewe anamuita mwenye kujaa neema. Hivyo basi hili ni jambo la kimungu, manake Mungu, mtu aliyeumbwa ambaye amezaliwa tu kama watu wengine, hana uwezo wa kutokuwa ama kuwa amejaa neema. Hapana. Ni Mungu peke yake ambaye anaweza mjaa ama muongezea zile neema, na hamna wakati mwingine. Manake sisi hii neema ambayo huwa haipo ndani yetu njia timilifu, kwa sababu tu uzao wa Hawa yaondolewa, venye nimekuwa nikisema, sijui nirudie mara ya 100 kwa sababu ni vizuri sana nirudie hili, wapendwa wa Mungu, tulishike vizuri. Inaregeshwa kwetu kwa sakramenti ya ubatizo. Yeye kwa ule wakati hakuna kitu ambacho ameshiriki ambacho kinaweza kumtakasa, hapana. Kwa hivyo basi neema ama huku kujaa neema kwake si jambo ambalo limetendeka kama yu hai, ni jambo lililotendeka tu pale tu alipokuwa anaanza maisha, na hivyo basi hakuhitaji kutakaswa, manake alikingiwa ile dhambi ya asili. Tuelewe vizuri sana, si kwamba aliondolewa, alikingiwa, aliepushwa nayo, haikuingia rohoni mwake, manake Mungu alikuwa na nia fulani timilifu ambayo angeweza kuitekeleza, na hii angeitekeleza tu kwa kuhakikisha kwamba huyu binti tangu kuwepo ama kuanzia maisha yake wanadamu, manake hii dhambi inatuingia tu tunapoanzia maisha yetu wanadamu, yeye aliweza kuepushwa nayo. Asanteni sana wapendwa wa Mungu kwa kufuatilia fundisho hili. Asanteni sana kwa kufuatilia redio yetu ya mama, Radio Maria Nairobi Kenya. Asanteni sana kwa kufuatilia kipindi chetu hiki Katekism Kanisa Katoliki. Asanteni sana kwa kufuatilia mafundisho ya leo kuhusu mama aliyekingiwa dhambi ya asili. Asante sana Bwana Polycarp.
Asante sana padri kwa mafundisho. At least leo nimelearn kitu. Nimejua kuwa mama yetu Bikira Maria alizaliwa bila dhambi ya asili. It was not like a process ya kukingiwa, yani alizaliwa bila dhambi hiyo asili. Asante sana padri kwa mafunzo yako mazuri. Leo niweze kupitia baadhi ya jumbe. Morning brother na Father George, thanks for the teaching. Huyo ni Nangoli Evans. Mheshimiwa anatuambia niko ndani hadi tamati. Perpetual Mbili kutoka upande wa Facebook anasema yuko ndani. Aha, tunaye Collins Ward Nyapuoyo anasema mafundisho mazuri padri, Mungu akubariki.
Asante na amina.
Tunaye Jane Stella Sele anasema good teachings. Shiro Patrick anasema niko ndani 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 kabisa. Susan Maina anasema yuko ndani, yu anafuatilia mafundisho. Naye kaka yetu Francis Mboya anasema yuko ndani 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 kabisa. Asante sana mpenzi msikilizaji, pamoja na jumbe ambazo zimeingia hapa kwenye SMS. Naona kuna huyu hapa hajaniambia jina lake, 644 ananiambia 664 ananiambia asante kwa mafundisho yako mazuri Padri George, mafundisho yako okay, sawa sawa. Alafu kuna huyu okay. Padri, kulikuwa na mahali ni kama nafikiri huyu msikilizaji alipata ni kama ni swali ulikuwa umeuliza, ila naona amejibu akasema good morning Father George, jibu la swali ni neema ya mama yetu Bikira Maria ilitokana na yeye kubeba mimba ya mkombozi. Nafikiri huu ni ujumbe ambao alikuwa okay, sawa sawa, thank you so much. Aha, huku upande mwingine naona thanks Father Mwaniki kwa mafundisho mema. Huyu ni Jane Shivanda. Huyu ni nani? Okay, yaitwa vipi? Nyambura anatuambia asante Father kwa good teaching. Huyu ni Monica Nyambura kutoka Tasia, pamoja na jumbe zingine ambazo zimeingia hapa kwenye 23405 pamoja na upande wetu wa WhatsApp na kule kwa Facebook. Tunashukuru sana sana sana, tukiombea baraka zake Mwenyezi Mungu. Padri, labda uweze kutupa neno la mwisho pamoja na baraka tunapotamatisha.
Asante sana Bwana Polycarp. Asante sana wasikilizaji, na huwa ni furaha yetu mnapotupa mtuandikia ujumbe, mnapotupigia simu, mnapowasiliana nasi. Wakati mwingine unajua kuwa hapa kwa redio huoni yule mtu ambaye ameongeleshana na yeye. Wakati mwingine unajipata kwamba wania kwamba niko peke yangu, sio hivyo eh?
Unajizungumzia.
Kwa hivyo huwa ni furaha yetu mnaponena nasi, mnapoandika ujumbe, mnapotoa maoni yenu, mnapouliza maswali, mnapochangia mijadala ambayo tuko nayo. Lakini wa leo haukuwa mjadala wa kuchangiwa eh? Tulisema pale hivyo hata mwanzoni kwamba si mjadala ambao twaujadili, bali letu ni kutangaza, ni kukumbusha waumini vile ambavyo kanisa lafundisha. Na mama kanisa tukasema kwamba anapofundisha Fundishi kitu kadiri ya nyakati tu, hapana. Lazima kiwe na kiima chake ama asilia yake katika maandiko matakatifu na mapokezi ya traditions za kanisa, kadiri ya vile mitume na waliofuatilia mitume basi wamekuwa wakifundisha, na hivyo basi weza kutunza na kuilinda hii hazina takatifu ya imani. Manake lazima ibaki takatifu. Bwana Pole kapojua hivyo
Kabisa.
Hii hazina lazima ibaki takatifu. Ni kwamba hajarishi tunaelewa mambo namna gani, haijalishi hekima yetu ni kiasi gani, hii hazina ambayo tumepokea kutoka kwa mitume lazima ibaki takatifu. Basi haiwezi changanywa na ule mwingine ule wa kiwanadamu. Kama vile Mtakatifu Paulo wakati mmoja anaulizia nyinyi welevu nyinyi ambao ni welevu wa kiakili mko wapi? Naye Kristo wakati mwingine anamwambia haya mambo yamefunuliwa watoto wachanga, wale ambao hekima ndio wamefichwa haya, kwa sababu hapa si mambo ya hekima tena.
Wamefichia watu wenye hekima.
Hapa sasa ni ushirika mtimilifu wa Mungu, ndio yale ambayo yamefunua tuweze kuyapokea, kuyalinda, kuyafundisha, kuyatunza, kuendeleza. Maana hilo ndilo ambalo tunalo, hatuna lingine ambalo tumeweza kulifanya. Kwa hivyo kwa ni furaha yetu basi mnapochangia kwa hayo. Na nikasema basi ya leo huenda hatungeweza kuchangia, lakini vile tumesema ni kwamba tayari tushaingia katika lile fundisho letu ambalo tumekuwa tukilitegea, ndio kumalizia kuhusu magisterium. Maana tumesema kama hivi Baba Mtakatifu anapofundisha haya tayari ni magisterium. Kwa mfano maskofu ama baba askofu anapochukua hili fundisho basi anaweza kuliendeleza, bado ile ni magisterium. Maana tulisema magisterium ni yule rasmi ama mafundisho mwenye uwezo na mamlaka ya kufundisha rasmi katika kanisa ama mambo ya imani na maadili. Si mambo yote wakati mwingine, kwa sababu mengine inahitajika vile vile uelevu wa kiulimwengu, na ndio wakati mwingine basi tunachukua wale wanatheolojia ndio waweze kufanua uhusiano wa maandiko na matukio mengine katika ulimwengu. Basi kwa leo niwaage kwa furaha kwa wale ambao tumeweza kuunganika pamoja kuweza kutafakari hili. Nikiwatakia sikukuu njema hiyo kesho tutakaposherehekea sikukuu ya mama aliyekingiwa dhambi asili. Tuombe msaada wake, ndio nasi sote ambao baadaye tumekuja kuondolewa hii dhambi ya asili kwa sakramenti ya ubatizo. Maanake ni wakati mwingi sana, hata ingawa tumeondolewa hii dhambi, tumeregeshewa neema. Hii neema huwa twaitia dosari kwa dhambi. Tuwe wepesi wa kuomba msamaha kwa Mungu Mwenyezi, kupokea sakramenti ya kitubio na kuregeshewa hii neema timilifu ya Mungu. Ndio basi tuwe wastahilifu nasi wa kumbeba Kristo katika ulimwengu tunaoishi. Tunapohitimisha kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu Baba wa rehema na huruma, kwa upendo wako ulimkubali mwanao atengoa ni Mungu aje kati yetu akachukua mwili wetu. Ndio kwa neema atujalie basi nafasi, hata ingawa tu wanadamu na viumbe, tuweze kurejelewa na neema unayotujalia kwa sakramenti ya ubatizo. Tujalie tuwe wepesi wa kuitikia wakati tunapochafua na kutia dosari na makosa kwenye hii ama kuepuka kwenda kwa njia ambazo ni potovu, basi kuharibu wema na utimilifu wa hii neema. Tuje kwako tuombe msamaha, na tujalie ule msamaha vile vile tupe nguvu kuweza kusimama imara katika njia zako timilifu. Tukushukuru kwa kipaji cha Mama Maria anapozidi kutuombea, vile vile anapokuwa mfano mwema kwetu kwamba unapotuamulia jambo fulani unashirikiana nasi, unatupa nguvu, ili mradi tunakwambia hakika tunahitaji zile nguvu, na baadaye linaweza kuwafikia na kadri ya mapenzi yako. Bariki sote na ubariki imani yetu, uilinde, unaishi na kutawala milele na milele. Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Awe rohoni mwako. Amina.
Basi tuwe na amani, tuzidi kutafakari uwepo wa Mungu katika maisha yetu, kuishi na kufundishana.
Tumshukuru Mungu.
Asante.